Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Lilian Savi Mwaisege, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu nalitukuza jina lako, nasema ni asante kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya kupitisha neno lako kwa watu wako. Naomba unisaidie ili nisinene yangu bali nikanene mausia yako kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 fungu la kwanza hadi la 18. Somo hili ni juu ya kujaribiwa kwa imani ya Ibrahimu. Hivyo tumeendelea kusoma hapa ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu, lakini Mungu akamwambia, utakaponifuata na kunitumikia nitakubariki na mali nyingi, nitakubariki na shamba. Mungu akatimiza ahadi zake kwa Ibrahimu. Hivyo katika neno hili tulivyosoma ya kwamba aliambiwa amtoe mwana wake wa pekee. Ibrahimu hakusita, alimtoa kwa sababu alijua hapo nyuma Mungu alimbariki na hizo zote alimtimizia. Neno hili linatufunza nini? Neno hili linatuambia ya kwamba tunapojaribiwa tusife moyo. Tunapojaribiwa imani yetu inakomaishwa, imani yetu inafanywa kuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutambua mambo mawili kwetu kupitia kwa neno hili. La kwanza ni kusimamisha imani yetu na kuendelea kutukumbusha baraka za hapo nyuma. Tunapobarikiwa na baraka nyuma, tunasahau na kuona ya kwamba Mungu kwa nini anatujaribu? Kwa nini imekuwa hivi? Tunasahau ya kwamba ni kukomaishwa kwa baraka. Jambo la pili ni kwamba Mungu anataka kutambua ni nini kiko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kufundishwa ya kwamba Ibrahimu alipoitwa na Mungu hakusita, aliitika kwa haraka, maana alijua Mungu ahadi zake ni za kweli. Hata atakapompeleka mwana wake wa pekee kumtoa sadaka, Mungu atakuwa na jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka naye akauliza, je, baba tunaenda, sadaka iko wapi? Ibrahimu akamwambia, najua Mungu atatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Wakristo tunapitia hali ngumu, na kupitia kwa hizo hali ngumu shetani anachukua nafasi kutaka kuchukulia hali hizo kuwa opportunity ya kututesa. Hivyo Mungu naye kwa upande wake katika hali hizo ngumu, naye anatufanya kuwa, anatusimamisha imara na kutuvuta upande wake ili kututengenezea baraka za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yetu wa Kristo ni kulisoma neno lake na kulielewa, ili mwovu shetani anapokuja kutingisa viwango vyetu vya imani atupate tuko imara. Kupitia kwa neno hili tuendelee kujifundisha ya kwamba kumtolea Mungu ni kuendelea kusekiwa imani yetu kwake. Abrahamu hakuona uzito, maana alimwamini Mungu. Mara ngapi tumebarikiwa na tunasahau anayetubariki. Hivyo majaribu yanapokuja tunayumbishwa. Tumebarikiwa na vingi, tunasahau aliyetubariki. Wakristo wapendwa, mchana wa leo, wacha imani ya misingi ya imani yetu ikajengwe juu ya Mungu wetu ambaye alimsaidia Ibrahimu, alisimama na Ibrahimu mpaka mwisho na akamwahidi atamfanya baba wa mataifa, na akafanya hivyo. Na hata leo hii Mungu ametupatia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Utakayemwamini, wote watakaomwamini watapata uzima wa milele na milele. Mungu ameendelea kutuahidi, na kwa baraka zake Mungu halazimishi, ni kwa hiari. Wewe ambaye unamwamini Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Simama na imani hiyo ya kwamba hata ijapotikisika milima, wewe uko kwa Mungu. Ijaponyesha mvua, jua liwake, Tendea wewe mwenyewe unajua baraka alizokubariki nazo. Bwana Yesu asifiwe. Leo majaribu yasije ukamsahau Mungu wako. Tusimame imara na tuamini ya kwamba Mungu anaweza. Somo hili limeendelea kutufundisha tumwamini Mungu, maana Mungu ni mpeanaji wa vyote. Tuombe. Baba.